Tupo live na mtendaji mkuu wa klabu ya Simba. Tunawakaribisha watu wote kumwangalia akizungumzia maandalizi ya timu kuelekea kwenye mchezo wa kesho wa dabi dhidi ya watani zetu Yanga. CEO, karibu sana. Tuna watu wengi ambao wanatufuatilia kupitia channel yetu ya YouTube na kupitia kwenye Simba app, wanataka kusikiliza kuhusu ambacho umepanga kuzungumzia leo kuhusu mchezo wa kesho. Karibu.
Asante. Kwanza tuseme alhamdulillah, tunawashukuru wapenzi wetu, washabiki wetu kutuombea, kututakia mema. Kabla ninapoanza, nimekaa kimya kidogo kutokana na msiba ya mamangu mpendwa Rhoda Yahya Lambert. Sijaingia kwenye mitandao wala kuchat na nyinyi kwa siku nyingi, na niliona kwamba leo ni siku muhimu sana. Kesho tuna mechi nzito, ni mechi ya heshima na mechi ambao wanasimba wote wanaifuatilia kwa kina. Na kama CEO maandalizi na kama timu kwa ujumla, management, viongozi, hii mechi tumeibeba na uzito kubwa. Na maandalizi yalianza wiki kadhaa iliyopita, kuongea na wadau husika, kuongea na wachezaji wetu, kuandaa mazingira mazuri kwa ajili ya timu yetu. Ndio maana hata Zambia tumekaa kidogo kwa kirefu, tulivyoingia huku tumeingia kambini kwa kina na viongozi tulikuwa bega kwa bega na wachezaji wetu. Mechi ya kesho ni muhimu sana kwa wanasimba na muhimu sana kwa tasnia ya mpira na ni muhimu sana kwa wadau wa soka kwa ujumla. Yes, kama Simba na kama CEO wa Simba nahitaji ushindi. Hatuwezi ku accept anything less. Na wachezaji wanajua na wanaelewa. Kikubwa tunahitaji washabiki wetu wajitokeze kwa wingi, kwa wingi sana. Najua tulikuwa na kelele hapa na pale kinachoendelea, but kikubwa tuwaambie kwamba sisi tulikuwa tunashughulikia. Kwanza tushukuru wizara husika kwa kutusikiliza, kutupokea maoni yetu mbalimbali, sio kama CEO na management, but pamoja na wadau mbalimbali kwenye mpira na washabiki wa Simba kwa ujumla. Kesho tuna good news, hatutaona bango lolote ya mdhamini mpya wa bodi ya ligi. Kama Simba tunasimama kwenye ethics na principles zetu. Hatuwezi kukubali kitu ambacho haiko fair. Tunaomba taasisi husika iendelee kufanya uchunguzi wa kina na bado tunasubiri jibu kutoka bodi ya ligi kuhusu kikao husika kujadili swala hilo. Ndio maana leo uliona kwenye press conference ya mwalimu Simba ni kweli tuligoma kuhudhuria ile press conference. Ethics na principles ni kitu hauwezi kucompromise hata 1%. Na kama Msimba, msimamo wetu ni kwamba NO, non-compliance kwenye ile contract. Pale ambapo tutapata kikao, tutaongea na wadau husika ili tupate way forward. Tunaheshimu vyombo husika, tunaheshimu wadau wote kwenye mpira, but kwa kifupi bado tunasimama pale pale. Kuna baadhi ya vitu haviko fair, but tunasubiri kikao husika kujadili mambo hayo. Ndio maana leo hatukufurahishwa hata kidogo tulivyoona bango la yule mdhamini mpya. Haijatufurahisha kwa ujumla, sio kama team ya management pamoja na washabiki wengi kwa ujumla na wadau wa mpira. Tunahitaji fair play na fairness kwenye mpira. Na ukiangalia, ukianza kucompromise hata kidogo, unaharibu tasnia ya mpira kwa ujumla. Tunashukuru wizara husika kwa sababu wamesimama na sisi bega kwa bega kuhakikisha kesho tunacheza kwa amani. Simba ni timu ya nidhamu, Simba ni timu ambayo inahitaji fairness na Simba ni timu ambayo tunashirikiana na wadau wote, kama ni wizara, kama ni TFF, kama ni bodi ya ligi, na tusingependa kuleta mtafaruku yoyote au mgogoro yoyote kwa sababu sio tabia yetu. Simba tunajulikana kama waungwana, Ni watu ambao wametulia, wana study kinachoendelea, but kikubwa tunalinda heshima yetu na tunalinda heshima ya tasnia ya mpira kwa ujumla, na tutasimamia kwenye ukweli always. No compromising in the truth and reality. Kesho tuna mechi muhimu na ningependa washabiki wote, wanasimba wote, kama unapenda klabu yako utakuja kesho. Kama unapenda mpira utakuja kesho. Kesho ni mechi muhimu sana, sio tu kwa Simba, kwa tasnia ya mpira kwa ujumla. Serikali kuingilia kati na kuitikia wito wetu kwa ujumla, sio wito wa CEO wala sio wito wa Simba, ni wito wa wadau wa michezo kwa ujumla. Inaonyesha ukubwa na uzito wa maoni yenu, na tunashukuru serikali ya awamu ya sita chini ya Mama Samia Suluhu Hassan kuishi na sisi bega kwa bega. Tunaomba sana, tunasisitiza sana, kesho tuwe pamoja, tutakuwa na shangilia timu yetu, tunawahitaji kesho. Popote kinachotokea kwa sasa tuiache, imeshapita. Tunahitaji ushindi tu. Asanteni wanasimba, ningependa kama una nafasi au kwa wale ambao wana maswali mawili matatu tuyapokee na kuyajibu. Asanteni wanasimba. Nguvu moja.
Sio maoni ya watu wengi, kwanza wamepokea kwa furaha hilo jambo la kwamba kesho hakutakuwa na mabango ya mdhamini mwenza mpya wa ligi kuu, na wengi wanakupongeza na wamepokea kwa furaha sana. Labda kama kuna la zaidi la kufungia, labda uwakaribishe kwenye mchezo wa kesho, hali ya mauzo sasa hivi jinsi ilivyo, lakini pia tuko kambini, wachezaji wapo kwenye hali gani kuelekea kwenye mchezo wa kesho, labda unaweza ukamalizia kwa hiyo.
Kikubwa wachezaji wako very focused. Sisi kama viongozi, kama management tunataka mechi. But kitu ambacho kimenifurahisha kuona wachezaji wenyewe wanataka mechi kwa nguvu. Unaona dalili zote za matokeo mazuri kutokana na wanavyopambana uwanjani, wanavyoongeleshana, wanajua uzito na umuhimu wa mechi. Walivyoingia kambini hadi sasa, furaha iko juu, morali iko juu, na naona kitu determination kupata matokeo mazuri. Ndio dalili zote za kitu kizuri, Mungu akipenda kitatokea kesho. Nilivyosema mwanzo, tunahitaji washabiki wetu, tunahitaji nyinyi kama wadau wa mpira ujitokeze kwa wingi. Derby ni kitu ya kipekee, Afrika nzima inaangalia, ndio maana inaitwa Top 5 Derbies Africa kwa sababu ya uzito wa derby, Kariakoo Derby. Tunawahitaji kwa wingi, tickets bado zinauzwa, usikose tiketi yenu. Nunua online kwenye mitandao. Kama hauna muda wa kuingia kwenye mitandao, kesho asubuhi ukifika Taifa na kwenye vituo mbalimbali utaona kwenye Instagram unaweza kupata tiketi yenu. Nawashukuru kunisikiliza, nawashukuru kuwa wavumilivu katika kipindi hiki. Najua nilikuwa kimya kidogo kutokana na mambo mbalimbali za kifamilia, but wote ulikuwa na sisi na mimi bega kwa bega. Nawashukuru sana. Inshallah kesho tutakuwa pamoja uwanjani. Simba nguvu moja.
Asante sana.
Asante.